Do not worry about tomorrow. Tomorrow will worry about itself. Hallelujah. Mimi nakuja kuwa encourage, we can make it, we can weather the storm. Tunaweza pita hii storm na tuivuke na tuwe na ushindi katika jina la Yesu. I declare no amount of storm shall bring you down. Na nasema wewe sio wale wa kujiua, wewe sio wale wa kuhama uende Gishagi, utakaa hii city na kwa imani tutapigana vita na tutapata ushindi. So I'm confident of better things concerning you, things that accompany salvation. Tukasema jana we are blessed. Sisi, one thing that accompanies salvation is being blessed. Lakini tukasema kuna mambo huwa inafanya watu wakose kumanifest their potential and the blessing of God in their lives. Number one, tukaangalia Ecclesiastes 11 verse 4. Inasema nini? He who observes the wind will not sow, and he who regards the clouds will not reap. The mistake moja ambao watu wengi wamefanya, they observe the wind, they observe the clouds. So unakosa kuendelea mbele na kufanya mambo yako kwa sababu ya upepo ule umekuja. Duniani upepo utakuja. There will be what? Wind. The wind will be there. But if you look at the wind, you will not do anything. You will fail in life because you are looking at the wind. Yet God wants to bless you. Lakini ukiona upepo vile unapiga, upepo wa kuharibu biashara, upepo wa financial problems, upepo wa hizo shida zote huwa tunapata. Watu wengi wanakosa kuinvest, wanakosa kupursue their dream because of the wind, because of the lack of clouds. The Bible says whoever observes the wind will not sow, and he who regards the clouds will not do what? Will not reap. Look at the book of Proverbs chapter 20 verses 4. Another thing that inafanya watu wakose kuinvest, inafanya watu wakose kupursue their dream. Proverbs chapter 20 verses 4. Let me give you a testimony as we are reading this. There was a time nilipata shida, na huwa nashinda nikiwapatia hiyo testimony ya miguu. Nikalazwa hospitali Kenyatta Hospital, nilianguka, nika dislocate my bones na nikavunjika mifupa, nikapelekwa Kenyatta Hospital, nikamaliza miezi mitatu huko. Nilipomaliza miezi mitatu nikawa discharged, nikaingia bed rest ya 1 year. Sikuwa natoka kwa nyumba for 1 year. Lakini nikiwa kwenye hiyo hali, I remember my mom telling me, wewe afya ni bora kuliko masomo, wewe kaa. Maana I was in form 2. Nilikuwa nimemaliza tu form 2. Nakumbuka ilikuwa November 28th. Na sijui ni pepo gani huwa inakuja mtu akiwa form 2. Kuna roho fulani. Angalia hata wasichana wanapatanga mimba form 2. Na wako hatapata mimba. Tutamuombea atavuka hiyo form 2. Hapo form 2 kunakuwa na kipepo fulani, kiroho fulani. Wengi walikatalia, hata kuna watu mko hapa ulikatalia high school form. Unaniangalia hapa lakini unakumbuka form 2 ndio ulitaka kupiga mwalimu na ukapotea. So form 2 nakumbuka ilikuwa November 28 wakati nilianguka, nikavunjika mifupa, dislocation everywhere. So nikakimbizwa Kenyatta Hospital. Nikakaa huko miezi mitatu, nikakulia Christmas huko, na nikaruka mpaka mwezi hapo wa February ndio nikawa discharged. Nikiwa kwa nyumba sasa bed rest mwaka mzima, tukisubiri, maana daktari alisema aende nyumbani asubiri miguu ipone, maana siku anaweza kutembea. Nikaambiwa ati nitapona na miezi mitatu. Miezi mitatu ikawa minne, minne ikawa sita. Unajua utajua unapona. Si wewe unaweza jua ukipona. Sasa mimi siponi, najaribu kukanyaga chini, uchungu, siwezi kutembea. So mwaka huo wote hata nikienda washroom natumia miti. Nilikuwa tu hata kama nikitoka natoka tu hapo nje narudi. Kuota jua. So mwaka ilipoisha nikamwambia my mom, ai, tukisubiri sitairudi shule. Mara mwaka umefanya nini? Mimi nikaambia my mom, nitafutie shule niende na hii miti. Just look for a school somewhere. Mimi nitajipatia nguvu niende tu shule na miti hii. So ndio nilitafutiwa shule hapa Nyandarua. Shule inaitwa Salient. Wakakubali. Nilikuwa nimetafutiwa kadhaa zikanikataa kwa sababu niko na miti. Shule inasema, how are we going to handle somebody with crutches?
So eventually Salient ikanikubali, lakini nikafanyishwa inaitwa nini? Ka interview kidogo hapo. Nakumbuka Deputy Kanyari wakiwa na Headmaster Mwaura wananiambia hebu chukua bucket tuonyeshe utabeba vipi maji. Yenyewe nawaambia siwezi. Wananiambia sasa utakaaje hii shule? Hata walinikubali wakaniambia nikae wiki 2. Nikisurvive hizo wiki 2 they will admit me. But if I don't survive they will take me home. So by God's grace waliponiruhusu niingie hiyo shule, wanafunzi wakabeba, wakawa na Mungu akaweka huruma. Kwa form 3 ile niliingia. Niliingia na tumiti twangu. Tulipomaliza tu class, hao vijana wakaanza kuja kuniambia what is it? Wananiuliza maswali, wakawekwa mzigo wangu, kunifulia nguo, kunibebea maji ya kwenda bafu. Kila so nilipoanza tu hivi shule, nilianza na katimu ya vijana kama wanne wakajitolea. Mmoja alikuwa anaitwa Haron Mwangi, na wakumbuka wote, na Kingori. Kingori sahi ni askari, he's one of the police, senior policemen. Na wengine hapo wakajitolea, wananiletea maji, wanani hizo kunifanyia hiyo kazi. So 2 weeks ikafanya nini? Ikaisha. So nikaitwa na Mr. Mora na Kanyari, wakaniambia sasa, are you surviving? So nikamwambia acha niwaitie watu wale wananisaidia. Hawa wameamua kuwa wananifulia nguo, na walikuwa wananifulia. Wameamua kunifulia nguo, kunibebea chakula, kila kitu. And by God's grace, the 2 years they took care of me. Those 4 guys, they took care of me for those 2 years. Najaribu kukupatia hii testimony na maanisha nini? Kama ningeangalia upepo, singerudi shule. Kama ningeangalia nini? So nilisoma na hiyo miti. Nikamaliza form 4. Nakumbuka dawa zangu zilikuwa zinatumwa na nuclear. Maana nilikuwa nakunywa very strong painkillers. Zinatumwa na nuclear na zichukua hapo kwa gate ya shule. But I survived those years in Salient High School. Na ndio sababu huwa ninarudi. Nimekuwa naenda kusponsor watoto huko Salient. Naenda nasomesha kamoja. Kusema tu kumwambia Mungu asante. Maana huko Salient ndiye Mungu aliniita niwe pastor. Nikiwa naomba, nakumbuka nilikuwa kiwanjani naomba na miti yangu, watu wanakula, mimi naamua kukaa bila chakula, maana nilikuwa naomba nipone. And I remember I had a dream, one dream nilipata nikiwa huko, nimetokewa na malaika, na huyo malaika alikuwa amevaa nguo za white. Akaniashua miaka 7 nitapona na nitabarikiwa sana baada ya miaka 7 tangu hiyo shida ianze. Sasa miaka 7 nilishindwa itaisha lini? Na ni kweli hiyo miaka 7 ilipoisha ndio nililand US. Mwaka huo wa 7 ambao nilitokewa na malaika ndio nililand US with a full scholarship. Everything paid for. Nikakumbuka ile ndoto niliona ya malaika. Katika hiyo shule ndio niliitwa mimi niwe pastor. Na nakumbuka tukiagree na Mungu ya kwamba atanipa afya na mimi nikimwambia nitakuwa full time pastor for 60 years. That was the agreement. Kwa hivyo ninarudingi Salient na huwa nahesabu ile miaka 60. Kwa hivyo siwezi retire bila hiyo miaka kufika. So mahali itafika naweza fanya sasa, naweza uza vitu. Naweza uza vitu niende niache kwanza uchungaji. Sasa msinifanye. Kuna mtu aliniambia nifanye biashara kwa sababu ya vile Kenya inaenda. Nikamwambia haujui nina maagano. Ati niache uchungaji niwe nahubiri Sunday. Sasa mimi sina shida na wale wanafanya biashara katikati ya wiki wanahubiri Sunday. Mimi kusimama kwangu ni agano na Mungu. Hivi unaona anasimama hapa ni agano. Na hilo agano lazima nifanye nini? Nilitimize. Nilikuwa nakupa huo ushuhuda kukuonyesha ya kwamba unaweza kuwa kwenye hali fulani iko na mawimbi. Usiangalie upepo. Niliingia hiyo shule by faith, nikamaliza. Nilidhani nikimaliza shule nitapona. Sikupona. Nilitoka shule tena mwaka huo naenda napiga tu maraundi Nairobi na miti yangu. For another 1 year ndio maana hakuna pesa, nilikuwa nahitajika a very major surgery and there was no money. So but anyway, by God's grace nikapona. Na katika hiyo kupona na masajari zingine nilifanywa hazikuwa zinanisaidia, lakini kwa neema ya Mungu nikaja nikirudi afya.
mpaka nikaweza kusimama. And I remember mimi nilipatana na mke wangu nilipo tu achilia miti hivi. Kuacha tu miti hivi kama wiki mbili. Ndio, yani Mungu ana connection. Mungu ana connection. Hapo ndio sasa nikiingia kanisani nikivuruta mguu hivi, ndio ni huyu alikuja kesha. Si tulikutana tukiwa very young. We were very young people. So hatukuoana immediately, but kulianza hiyo kiupendo. Unajua kiupendo kwa kesha, ilikuwa kesha, hapo ndio nilimuona mara ya, na nikasikia kudunda dunda, nikasikia furaha fulani. Praise the Lord. Na to make the long story short, ndio nikaona kuna mahali alikuwa anaenda kuombea wagonjwa Aga Khan wakiwa na kakikundi fulani. So nilijoin hiyo kikundi so that nimkaribie. Mkubwa wao alikuwa anaitwa Agri. Unaweza kumbuka huyo mkubwa wenu alikuwa, lakini nilipomuona niliona wakiongea na huyo jamaa mkubwa yeye na huyo jamaa. Nikaona hapa hakuna competition. Hata kama navuruta mguu, huyu jamaa huyu haniwezi huyu. Unajua unaangalianga competition. But through the wind, through the struggles, nimemaliza form 4, I don't know where to go. Na ndio nilichukua hatua za imani kwenda cyber. Ninaangalia shule za US na apply by faith. Niliapply shule kadhaa, moja ikarudisha. Nilikuwa nimeona imeandikwa mahali na msichana. Tulikuwa tunasoma na yeye. Kuna Bible school nilikuwa nimeingia huko town. Nikaona huyo msichana alikuwa anaitwa Mary, ameandika website, nikachukua hiyo. Nilikuwa naenda kila wakati cyber na shinda nikiwa free. Naandikia shule nyingi. Naambia, I'm a young man from Kenya, I would love to come study in, na sina pesa, sina, niko na imani. Faith was guiding me. Shule moja inaitwa Pinecrest, wakanirudishia barua. Wakaniambia niende Migori, kuna mtu wao alisoma hiyo shule ako Migori. Huyo mtu mwanafunzi walikuwa wanazungumzia kumhusu, saa hii ndiye bishop wa PEFA. He is a senior most person in PEFA, ndiye bishop, presiding bishop. Yule mnamsikianga akiitwa Bishop Okinda, huyo ndiye Mungu alitumia mlango wangu kufunguka. Lakini siku hizo alikuwa pastor na alikuwa yeye ashaenda huko akasoma. Sasa shule hiyo ikaniambia tuko na mtu ashaisoma hii shule, tunataka uende huko tumuulize maswali kukuhusu. So mimi nilienda mpaka Migori, nikakaa huko Migori. Naombea huyo bishop. Siku hizo alikuwa pastor. Nikimuona anakuja maombi na mimi niko kanisani naongeza maombi. Baba, tubariki huyu mtumishi wako. Bariki watoto wake. Bariki, alikuwa na watoto 6. Na bariki wa kwanza, na bariki, anasikia nikiomba, anakaa pale nyuma. Na mimi najifanya simuoni. Yo baba, huyu pastor asiwahi pata ajali. Asiwahi, naomba na nguvu. Huyo pastor alikuja kwangu, Bishop Okinda, akaniambia, you seem to be a good young man. Akaniuliza, honestly, do you have money to pay the school? Maana nilikuwa namwambia yes, by faith. Naambia yenyewe mchungaji, ni imani, sina pesa ya kulipa shule hiyo. Akaniambia acha niwaandikie barua. God works wonders. Akasema acha niwaandikie barua niwaambie you are a potential young man. You are a potential good pastor. Do you know one letter, one. Aliwaandikia wakarudisha. Akaniita kwa ofisi, amefurahi sana. Akaniambia come and see what they have said. Email. Kusoma wanasema we have chosen that young man in Africa. We are going to give him full scholarship. We are going to pay everything for him. Mimi na kamuguu yangu nikapanda ndege. Najaribu kukuonyesha ya kwamba wind isikuzuie. Usiangalie upepo, usiangalie hali. We chukua hatua ya imani ukitegemea Mungu ambaye alikuahidi atatengeneza mambo huko mbele. Oh, hallelujah. Kufika US nikapata watu nao wakanishika. Yule president wa shule akanipenda. Akanifanya the leader of intercessory. Mimi ndio nabeba wazungu kwenda kuombea kule Washington DC, kuombea rais. Alikuwa ananiita the man with an excellent spirit. Aliona nafunga 21 days akashangaa sana. Akauliza, how? Unamaliza bila chakula? Wakaniita the Daniel of the school. Sasa mimi ndio nilikuwa Daniel huko, nazunguka. Kibali.
Daniel. Mpaka nikija kutoa dawari, mi dawari yangu nilipewa na wazungu. Wazungu walisema kama unaenda kuoa nyumbani, dawari ni sisi. Niligongwa 100,000. Ya, 500. Na sikutoa yote, nilitoa kiasi. Hey, amen. If I looked at the wind, my life, ningekuwa a begging person in life. Ningejihurumia, niseme nimetembea na miti miaka 4, ningejihurumia. Hiyo hali ingenifanya niwe a nobody in life. Ningeamua niwe oh, kila wakati ni kutafuta sympathy. Lakini nikakataa kuangalia upepo. Kataa kuangalia upepo uko kwa maisha yako. Decide to declare, I will not look at the wind, I will pursue my dream. Mi naomba mtu yoyote uko hapa, I don't know what you are going through. It may be a separation in marriage, it may be a divorce, it may be a certain condition ulipata. Huwa napenda kuencourage mpaka watu, maana watu wanakujanga hapo wananiambia wakiwa very depressed, nimeenda hospitali nikapimwa nikapatikana niko na ukimwi. Ninamwambia kuugua sio kufa. Hiyo condition imekuja, iweke nyuma yako. Kuna watu wameishi na hiyo condition for 40 years, 30 years. Kama umepatikana na HIV, tuanze kuiombea. And as we are praying, continue with your dreams and your vision. Maana there was a time I lost somebody in this Nakuru kwa sababu alipoambiwa ako na HIV akashikwa na shock na akakataa dawa. My wife anajua. And we buried her because she came to a place where akasema hata kunywa hizo dawa, na akasema hizo mashini zao ndio gonjwa. Sasa alipoongea hivyo, she died and we buried her. So huwa naambia mtu, accept the situation as you pray, waiting for your miracle. Kama wamesema hivyo, kunywa hizo dawa ARVs, ukiambia Mungu nitapona. Amen. Maana people go through those situations. Hiyo ni wind imekuja katika maisha ya mtu. But may God protect you. Kama hauna usipate. So Proverbs chapter 20 verse 4. This is another thing watu wanaangalia. The sluggard will not plow. Will not plow because of winter. Because of cold. He will beg during harvest and have nothing. Kwa hivyo wakati huku kuna winter, winter ni kumaanisha cold. Hebu nipatie another translation. Inasema mtu mvivu hatalima kwa sababu kuna baridi. Kwa hivyo kunaweza kuwa na certain cold kwa maisha yako, baridi fulani. A sluggard does not plow in season, so at harvest he looks but finds nothing. Kuna zingine zinasema a lazy person will not plow because of cold. Kuna baridi inaweza kuja kwa maisha yako. Kuna baridi inaweza kuja katika taifa. Kuna baridi inaweza kuja Nakuru. Hiyo baridi isikuzuie wewe kupanda, isikuzuie wewe kulima, maana wakati wa kuvuna utavuna. Hey, am I communicating to somebody? Mi naomba kuwe upepo, kuwe hakuna mawingu, kuwe kuna baridi, we shall pursue our dreams. A sluggard will not plow by the reason of what? Cold. Therefore shall he beg in harvest and have. How many believe during harvest wewe hauta beg? Wangapi wanaamini you are not a beggar? During harvest I'm not going to beg. When others are harvesting, I will harvest. Hey, amen. And the Bible says, and he will have nothing. So Mungu anaweza kukubariki na unaweza kuwa umebeba hiyo baraka ndio, lakini ukiogopa baridi, uogope nini? Upepo, uogope mawingu, hakuna kitu utafanya na maisha yako. Praise the Lord. Let me give you testimony. Leo ni siku ya testimony. Nasikia kuwapatia testimony. Sasa tulipoingia ile shule ya US, tukakatazwa kufanya kazi. Wakatuambia serikali imepitisha clause fulani, hiyo visa yetu ya kusoma haturuhusiwi kufanya nini? Kazi, tulipwe. So mimi nikakaa hivi nikashindwa, nitatoa wapi pesa? Tumepewa bad news, hiyo inaitwa baridi. Mimi nilianza kutafuta wahubiri wale wako Facebook na wako online. Nilikuwa naandika Kenyan preachers in the US. Nikatafuta wote, nikachukua address zao zote, nikawaandikia barua.
I'm a young evangelist. Maana nilikuwa mwinjilisti hodari hatari. I'm a young evangelist. I'm in a place called New York na I would like to come visit you. Nikatuma barua nyingi, karibu barua almost 100 or so. Moja ndio ilirudi. Na si kurudi, ni huyo mhubiri alipiga simu shuleni. Nikasikia, "Benson, you have a call." Kwenda kuchukua, nikasikia mhubiri amesema, "I'm Pastor, I'm Reverend John Canon Karanja. Ndio namleteanga hapa awahubirie." Sasa ni mzee ako na 85 years. Akanipigia simu akaniambia, mambo yako ya kunifikia mahali utafika, nitakulipia kama ni ndege, kama ni nini, I want to see you. So tulipofunga shule wiki moja, I traveled for hours mpaka nikafika, akanichukua, akanipeleka, akaniintroduce kanisa yake na akasema, "From today this is my son." Barua moja tu niliandika hivi, ilirudi. Relationship yangu na huyo mhubiri sasa imeenda miaka 10 na kitu. He comes here with his wife, wale mnamjua, he's an old man, he's around 85. He preaches in this church. In the US he became a blessing in my life. Nikihubiri ananipa mapesa, mapesa mengi, mapesa. Alinibariki huyo mzee. Alibadilisha maisha yangu US. Alafu nikiwa hapo hapo ndio nakwambia wind can come, clouds can lack. Yeah, na hiyo ingine cold can come, but continue pursuing your dream. Ndio nilikaa hivi nikashindwa, huku kumefungana kwote. Alafu nikaenda kuomba kwa karoom kashule. Nilisikia Roho wa Bwana ameniuliza, "What do you have in your hands?" Nimepiga magoti. Nikajiuliza, what do I have in my hands? In other words, what nilisikia vizuri, what can you access? What do you have? Si kuna mahali Mungu aliuliza Musa, "What do you have?" Na mimi nikasema, "God, I have my hands." Nilikuwa kwa karoom naomba. Alafu pakakuja idea. Hii shule ni kubwa na hakuna car wash. Nikaenda kwa president nikamwambia, "I want to start a car wash." Akaniambia, "Why not, Benson?" Akaniambia, "Maji tutakupa free, vacuum za shule tutakupa free, you go start." Nikachukua karatasi nikaandika detailed car wash. Nikabandika notice, kila mahali kuna notice board. Nikabandika mpaka karibu na gate yetu nikabandika. Na nikasema starting immediately. Saturday gari zilikuja zikajaa hapo. Hey, nikaziosha nikachoka hiyo siku. Niliosha magari. Wananiuliza how much, hata sijui. Sijui nalipa ngapi, nalipisha ngapi. Nikauliza mzungu mmoja, sasa car wash inalipishangwa ngapi? Akaniambia $10. Nikamwambia $10. So ninachoka sana, ninapata kama $50. Usiku nimelala, Roho wa Mungu akanipa idea, usilipishe. Waambie watoe an offering to an international student. Nikaondoa malipo, kila mtu akileta gari ananiuliza how much? Nawaambia I don't charge. Whatever offering you give, I'm an international student. Hapo ndiyo pesa iliingilia. Badala walipe 10, wananipa $200 nikiosha gari. Sasa nikaanza kuajiri wazungu. Hey, mimi nimeajiri mzungu na si mmoja. Nawaambia wash that one, wash that one. Mtu akija anataka kulipa namwambia me I don't charge, you give an offering. Hata kuna mmoja alinipatia $1,000. That's about 100,000 kuosha kagari yake tu. Nakwambia pesa ikaanza kuingia. Na wamesema tusifanye kazi. Upepo umekuja, baridi imekuja. Nakupa testimony hii kukuambia no amount of frustrations will stop your dream. No amount of blockages will stop your dream. Mi naamini kama Mungu alisema utaanza kampuni, hata uzuiwe na watu wa kampuni kuregister, that company will come to be. One day itafunguliwa katika jina la Yesu. Na usiangalie upepo, usiangalie mawingu, usiangalie baridi. Na ya mwisho, ili niwafungue, usiangalie simba. Si nimewasomea hiyo mara nyingi. Usiangalie simba barabarani. Si Bible inasema, oh, let me give you this one. Ecclesiastes 10:18. Allow me 2 minutes and then we are done. Ecclesiastes 10:18 inasema nini? So ninakuombea wewe kijana unasema hakuna kazi.
Imeharibika, hakuna kazi. Kazi ipo. Sio lazima upewe na watu kazi, jitengenezee kazi. Narudia tena, jitengenezee. Unajua Bishop, siku hizi tumeapply my jobs hakuna. Become a job. You yourself, become a job. Become a job. Nitashikwa na kanjo, shikwa mpaka wakujue. Wakushike hii town mpaka wakujue uwe rafiki wao. Wakubebe mara kama 10. Mpaka finally wanakuambia ni wewe, wewe uza, wacha tuachane na wewe. Uonangi hii town kuna watu hawashikangwi. Hebu chunguza uone kuna watu hawashikangwi. Walizoeana, walishikwa mpaka hao watu wa kuwashika wakachoka kuwashika. Wakaachana na wao. Sasa wewe kushikwa mara moja unafunga kazi. Wacha wakuje, wakushike, wakushike mpaka finally hata wakija wana, oh, mnataka kunishika tena? Wacha niache, nimeacha simu hapa, twende. Finally watakuwa wanafika wanakuambia Njoroge, wewe uza. Maana pia wao ni wanadamu kama wewe. Because of laziness a building decays, and through idleness of hands a house leaks. Bible inasema ukiwa idle, uruhusu roho ya idleness at building ita decay. Ukiwa idle, nyumba itavunja inyeshe. Usikubali maisha yako yaoze. Usikubali maisha yako yanyeshe. Unaelewa vile Bible inamaanisha? Ati mtu ambaye ni idle, nyumba yake huanza kufanya nini? Kunyesha. Na mtu ambaye ni idle, building yake huanza nini? Kudecay, roho ya kuoza. Usiruhusu degree ile ulisoma ioze. Usiruhusu karama ulio nayo ioze. Usiruhusu idea uko nazo zioze. Mimi naomba fufua hiyo idea. Hey, amen. Fufua, refuse to be idle. Oh, unajua hii degree nilisomea, siku hizi they don't hire people. Hire yourself. Build your own company. Praise the Lord. Nilijaribu kuingia TV hizi kubwa hapa Kenya, naenda nauliza bei, wananipa bei ya juu. Nikasema badala hata ya kuingia hizo ma TV kubwa, tutakuwa na TV. Hata kama yetu itasemekana ni kidogo, itakuwa. 20 years to come, Mamlaka will be a household name kila mahali, international, everywhere. Yeah, we started somewhere. If they can't, they can hire you. Hire yourself. Sasa mahubiri yetu inaonekana Nakuru County yote. Na hivi karibuni tunaenda Nairobi, utatusikia Mombasa. Hizo TV kubwa zilikataa na airtime yao na kutuuzia pesa mingi. Nikaamua kama sina hiyo pesa, I will start where I am. Do not allow your building to decay. Do not allow your house to leak. Do not allow your ideas to decay. Do not allow your what? Your talent and your skills to decay. Take a step of faith. Hallelujah. Hata kama ni kupika chakula, anza kupika ukizungusha. Oh, unajua niko na idea ya hoteli. Sio lazima uwe na hoteli. Anza, unapaki hiyo chakula vizuri, unapelekea watu. Start from there, ushikwe mara kadhaa na kanjo, alafu mpaka hao kanjo unawapa hiyo chakula. Wakikushika unawaambia kuleni, kuleni tukienda. Kuleni hiyo githeri, kuleni, kuleni. Wakikula mara mbili hawatakushika tena, wataachana na wewe. I refuse to allow my ideas to decay. I refuse to allow my marriage to decay. I will not allow my hands to be idle. Kuna watu hapa vile una treat mke wako, haumcommunicate, humwambii you love her, humutumii message, humpeleki out. The marriage is decaying. Na itakuja kuwa na divorce. Divorce haianzangi na one day. Kuna wamama hapa uliachilia mzee wako, akija umshiki kipara, unafaa unashika hiyo kipara ikiwa na baridi, unaiguzaguza, unaipaka vasi, unamwambia wacha nikufanye masaji dakika 5. Sasa wewe hiyo kipara usiku ikikuguza unasonga mbali kwa sababu ni ina baridi. Iguze, uipapase papase, uipapa. Marriage inafaa. Wadada wale mko hapa, don't allow your marriage to decay. Don't allow your house to do what? To leak. Hallelujah. Praise the Lord. Hebu inua mkono sema, I refuse to allow things to decay. In Jesus' name. Sema, my ideas will not decay. My work will not decay. Sema, in the name of Jesus, my house will not leak. In Jesus' name. Wangapi tunakubaliana kuwe na baridi, kuwe na upepo, kuwe hakuna mawingu ya mvua, tutapigana mpaka kazi yetu isimame. Wangapi tunakubaliana hivyo?
Kwa hivyo wacha kuongea kama Wakenya hapa, wale wanashinda wakisema ni kubaya. Hebu geukia mtu mwambie sio kubaya. Oh, unajua ni kugumu. Ni kugumu. Kwangu sio kugumu. Kunaweza kuwa na baridi, kunaweza kuwa na upepo, kunaweza kuwa kuna mawingu, lakini ninaye Mungu ambaye atanitengenezea njia. Kwa hivyo nitafanya what I'm supposed to do every day, na hiyo every day finally itakuwa my breakthrough. Hiyo every day, hiyo persistent yangu every day will make room for me. I pray may you get an idea that you will push until you get a breakthrough. Wengine ni idea ya kwenda ng'ambo, usiache kwa sababu ulinyimwa visa. Try again. Tafuta mbinu. Kuna mtu mmoja aliingilia Mexico, alinipigia Mexico, akiwa Mexico anaingia US. Nimsaidie. Mkenya. Wakenya ni hatari. Nilipokea namba ya Mexico nikiwa shule. Rafiki yangu alikuwa huku, nimemwacha Kenya. Nikashindwa nani huyu ananipigia nikiwa US na namba ya Mexico. Kuchukua nikasikia rafiki yangu ananiambia, "Hey, bwana hata." Nikamwambia ni kuzuri. Nikamuuliza kwani uko wapi? Ananiambia, nilikuwa nataka kuja US nikashindwa. Nikaona mahali rahisi ni wapi? Ili ni nuse nuse US nikiwa Mexico. Akaniambia huku si kuzuri. Si unitafutie ka kitu hivi kashule hivi nipate tu I-20. I-20 ni fomu nyingine unapatanga ya shule ya kuingia shule. Nikipata hiyo wewe niachie hiyo ingine. Nilimtafutia shule inaitwa Atlanta Bible College. Nikawaandikia nikawaambia I have a friend ambaye anahitaji I-20, anataka kuja hiyo shule. Wakanitumia I-20 na mimi nikaituma Mexico. You know that man today lives in the US and is very prosperous. Mexico. Do you know kuna Wakikuyu wako Trinidad and Tobago lakini hawaitwi Njoroge, walibadilisha majina. Mimi nilishangaa, nilikutana na Mkikuyu mmoja US. Anaitwa kijina hapo cha ki Spanish. Lakini tukiongea akaniambia na wewe na dukalie muno di wa kuria. Nikamuuliza ndasi unaitwa Mspanish? Ndiye aliniambia, akaniambia vile tunafanyanga, hii maneno sifai kuiongea, lakini vile tunafanyanga tunaenda tule tu island hatujulikani. Unaona Kamau ameenda ka island kanaitwa Tobago. Anaenda anakaa huko mpaka anakuwa citizen Tobago na anabadilisha majina. Sasa akiwa huko ni rahisi kupata visa ya kuingia US. Maana hao wanapeangwa rahisi, huto tu island wanapeangwa visa rahisi. Hata miaka 10 wanapewa. Sasa Kamau mwenyewe unamsikia anaitwa Alejandro. Sasa wewe hapo unasema hakuna njia. Watu wanajua njia. Pitia Mexico, pitia wapi, pitia kule utapitia na finally breakthrough itapatikana. I wish you all the best. Nawatakia mema katika maisha. Sijui ni mambo gani imekupiga, lakini mimi najua yapo matumaini. Nasema tena, ukija hii lunch hour hautabaki vile ulivyo. Hawezi ingia hapa na uende ujinyonge, uingie hii lunch hour na uende atukufe, uingie hii lunch hour na uende ufilisike, uingie hii lunch hour uende ufunge biashara. Na kutangazia hatuogopi upepo, hatuogopi baridi, hatuogopi mawimbi na hatuogopi the clouds. We are making it in Jesus name. Hallelujah. Inua mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza sisi ni wale wanasaidiwa na Mungu. Sisi ni wale ambao we are not giving up because of a certain problem that or a certain challenge that has come into our lives. We are going to make it in Jesus name. Ninaombea kila mtu amekuja hii lunch hour ya kwamba the cold, the lack of clouds, even the wind will not stop them. They will not allow their ideas to decay. They will not allow their house and their roof to leak. Lord, we refuse to allow idleness in our lives. We refuse to be idle in the name of Jesus. We shall work with our hands. We shall have good ideas in our lives that are going to make room for us. In the mighty name of Jesus. That is our confession, and so shall it be. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Nataka tutoe sadaka. Sijui kama kuna watu watakuja kesho nijue. Hebu inua mkono kama you are in town tomorrow. Let me see by a show of hand. Are you in town? Then I will be in town because of you. I will come. Tomorrow is 12.
Nitakuja tuendelee na ujumbe huu. Ni ujumbe wa matumaini na ni ujumbe wa kujieleza sisi, kujielewa sisi ni nani. So tomorrow I will be here exactly. Tutafanya a short meeting, hatutakuwa na ya jioni na hatutakuwa na ya asubuhi, lakini tutafungua kanisa around 9 there. Is that okay? So situjitolee sadaka na uende ukitangaza, hakuna baridi yoyote itanizuia mimi kufanya kazi ile Mungu aliniitia.